Wagwan guys, welcome to the Hood Boyz Podcast. I go by the name The Real OG, the one and only. Tuko katika nyumba ya Heathrow Lounge hapa opposite Kamiti Road, opposite Cooperative Bank, episode 31. So my guys, welcome.
Hello, hello, good people. Gile hapa.
Wagwan majamaa, United top scorer Bryan Mbeumo, twende kazi.
Okay. My guys, my people, you know Arsenal ili bottle kama kawaida. So now tuko katika title charge, title race between Arsenal and Man City. It's popping, it's going down. Fixtures ziko mingi. So guys, let's roll.
Saizi imebaki game kaa ngapi hivi ndo ligi ishe? Ziko game week 20 26.
Tuenda game week 26. So ni 12 games.
12 games.
Yeah.
Na difference hii ni 4 points ya Arsenal between Arsenal and Man City.
Man City.
Ah, Arsenal ni kama wanataka kufanya ile kitu tena.
Na I think hawafai tu wanafaa tu ku compost, hawafai kupanic and you can win, hata unaweza shinda ligi hata na 1 point. So wanafaa tu keep the momentum going na hopefully watakuwa over the line.
But I think wakibottle this time around itakuwa generational bwana.
Yeah, generation bottlers.
So inaweza kuwa title race kama ile ya ilikuwa ni Chelsea na Man City yenye ilisha difference ilikuwa ni goal points ndio ilifanya msaka back up.
What I remember, hiyo time ya Klopp na Pep, ah? Pep I think alimaliza na 100 points, then Klopp alikuwa na kitu kama 97 points, ilienda into the wire hivyo tu.
Okay, the Centurions.
Yeah, the Centurions.
Inaitanga Centurions, 100 points.
Yeah.
Well.
Okay, so ukiangalia Arsenali wako na fixtures zingine deadly deadly hapa. Wako na Wolves. Arsenal watakuwa na travel kwa Wolves and then Arsenal wanakuja wanapatana Tote, that's a London derby, watakuwa kwa Tottenham. Then Arsenal wana invite Chelsea kwao, that's Emirates. And then Arsenal inashuka na Brighton. Remember the Brighton that beat Manchester United? So Arsenal tena inashuka na Everton. Then wanakuja EFL wapatana na Man City. Then warudi kwa Bournemouth. Then waende kwa huyo Man City sasa Etihad. Then wakuja wapatana na Newcastle. Alafu Fulham, West Ham, Burnley, Crystal Palace. But to be honest,
Actually ile game itakuwa ngumu pale. Itakaa like ni final ya EPL na si final. Unaona hiyo tie ya Man City na Arsenal. Sasa hapo unajua Arsenal wakakuwa wame lose points zingine. And then wapatane na ile tie na City. Hey bro, ile itakuwa mauano. Juu ile game ndio inatoa winner wa hii EPL.
Yeah, by the hizi fixture ni hard kwa Arsenal. Bearing in mind kuna London derby kama sita katika hii.
Yeah, na Tote by the way wako na new coach maze.
Yeah,
Ule coach alikuwa Juve, saa right now is in charge of Tottenham. So yeah.
Igor Tudor.
Mimi kama United fan, hopefully new manager bounce hapo hivyo ifanye ile kitu maze. The Gunners wafinyiwe huko hivyo nini? Tottenham Hotspur Stadium.
Tebu roll fixtures za Man City tusikie because Arsenal wako na tight wire.
Man City on 21st February watacheza na Newcastle. After Newcastle wako na Leeds United. After Leeds wako na Nottingham Forest, West Ham. Kuna pia Crystal Palace hapo after hiyo. Then hiyo ya EFL umesema watacheza na Arsenal. Then after hapo Man City bado wanacheza na Chelsea. Then sasa ndo wapatane na Arsenal on April 18. Hiyo ndo nakwambia itakuwa kama final sasa ya EPL. Then bado wako na Burnley, wako na Everton, Brentford, Bournemouth and then the final game itakuwa Aston Villa. So pia Man City hawana game rahisi vile.
So yeah, the fixture seems to be similar. So ni kubaya, ni kubaya. Lakini to be honest, Arsenal had clear 9 points ahead of everyone. So we thought the cup is theirs until Man City wamekuja, then they drew. Though ukisikiza Declan Rice kenye alikuwa anasema ati it's better we don't lose and we gain 1 point. Yeah, you can have that mentality, but if you want to win, you should have the mentality of winning, getting the 3 points as you go on. Because now the difference is 4, meaning one game to Arsenal loss, then Man City wins, your gap inaisha.
Yeah, very true. I think nilikuwa nasema hii kitu Arsenal are their worst enemies. Juu huwezi kuwa like the last two seasons mlikuwa mkisema you just need a striker, you need a striker. Na walikuwa wanacheza fiti by the way. Sijui Arteta nini amefanya saa hii, they are more defensive than vile walikuwa wanacheza before. Juu kitambo watu walikuwa wanasemanga Arsenal inacheza, na it's true, walikuwa wanacheza entertaining football like the last one two seasons.
Hawacheza carpet.
Exactly.
Yeah.
So vile waliongeza striker hata hawajui bado kumtumia, hawajui kutumia Gyökeres. So their game is so boring bana. Wana sit back, wana defend. Na hawafai kuwa wana lose game kama hizi, hizi ndo zinawashindia ligi bana.
Okay.
Let's talk about nani Eze manze.
Eze game ya Brentford alipigwa sub at half time. Mnaonaje kuliendaje kwani? Is the guy ameanza kustruggle ama ni nini inaendelea all of a sudden?
I think Eze is still a quality player. I think shida tu ni Arteta. Ameshindwa kutumia our players. Trust me.
Okay,
Arteta alisema ati ball ilikuwa juu sana, haikuwa chini. Brentford walikuwa wanacheza aerial balls. That's why Eze struggle a lot. I don't know.
Okay, Arsenal wako na Eze. Arsenal wako na huyu jamaa anaitwa nani?
Wako na Madueke,
Odegaard. Wako na huyu jamaa mwingine anaitwa Norgaard, si ndio?
Norgaard.
Arsenal wako na the same Merino. But unapata these players when they play, there's a player who can unlock another player. Example, let me give you an example. When Havertz is inside the game, Havertz can unlock Gyökeres. Kama umeangalia game mingi za Havertz akiwa ana unlock Gyökeres, Gyökeres anafunga. But when Havertz is injured, right, like right now, Gyökeres haonekani kwa game. So the problem is not about the system. The problem is all about the coach consolidating these players to play together in a uniformity. Example, wacha nikwambie. Amorim alishindwa kushika Mainoo kwa game yake. Alishindwa kabisa Mainoo kucheza. But ona sasa hii Carrick anacheza na Casemiro na Mainoo. Now they are performing. So the same way Eze can play and Gyökeres, nani, not Gyökeres, but Odegaard can come at halftime, or maybe Odegaard aanze, Eze akuja halftime. Like ajaribu kutumia maplayer wote. That's the reason as to why unaambiwa,
Sasa kitu kingine unashangaa, ulisign captain wa Brentford kuweka bench one. Huyu jamaa hajaicheza hata game hata moja EPL. Try a different player bana hapo. Uone kama inaweza work out.
but
I think ako so inaitangwa ni pragmatic. Yaani hataki kuchange.
Ako rigid.
Eh, rigid that one.
Lakini sasa ndo accommodate Norgaard sahi kwa hiyo first 11, you have to sacrifice nani sasa? You right now kuna Rice hapo na Zubimendi.
Zubimendi.
Hao ni wase already wako unplayable. Hawezi weka bench sasa.
But unajua
Maybe rotational sawa, but
but to be honest wanacheza cup mingi. Arsenal anacheza Champe, Arsenal anacheza EPL, Arsenal anacheza EFL, anacheza bado FA.
Wako EFL hadi.
Example kama leo game yao na Wigan Athletic. Arsenal afaa kuweka huo Norgaard waone venye Gili anasema, waone if anaweza unlock some things because unajua it doesn't add up unanibuy alafu unakuja unaweka bench.
na I expect Norgaard aanze game ya Wigan.
But to be honest hata Madueke anaponea because huyu jamaa anaumia umia Saka.
Saka.
Bure pia angelala bench. Unaona? So there are some things like as a coach you have to try out. You see, if I put this player here, acheze hapa, what is the impact of this player? Example venye Merino ameumia. They were only closing up kubuy Tonali, but it didn't happen. Unaona? If Tonali could come in, another player, another space. Merino naye apone, angecheza wapi? You see, the problem is not the system. The problem is coach accommodating the players. So the same way as Man City. So Man City Semenyo wako, Dorgu wako. Aya, this other guy yako, anaitwa nani huyu Manchester wing moja na wao? Savinho. But all of them they are playing. So it's all about nani coach tactics zako zina apply aje.
Ako too flexible.
Yeah, but the title charge is amazing. 4 points.
4 points ni kidogo sana actually. So Arsenal wanafaa kae macho sana.
And
Bro, Pep naye akifika hii stage anakuja amepita nayo. Akiruhusu tu afike hapo. Wallahi kitu imeenda.
so mnasema anything can happen.
Anything can happen by the way.
Anything can happen. Bado nini is still on vibaya sana and that's the beauty of the Premier League. Yeah.
Na Haaland ameumia, sijui kama mnajua. So alipata knock, so 75% chance of playing. So if Haaland doesn't play, do you think Man City will struggle?
I don't think they want to struggle.
Not really. Hata struggle. Hata ukiangalia the recent games zenye Haaland pia hajakuwa akiscore. Kuna wale wase wana perform akina Semenyo, Cherki, Marmoush.
But even
City iko sawa.
Iko sawa.
pia Foden ana flop, sijui kama mnaona Foden ana flop, ako
Hata
Hata akiwa out of form bado City wako na place wanaweza rely on.
out of form mbaya sana.
Sasa hivi wako na Cherki pale.
wako na squad depth. Na hiyo ndo nakwambia difference.
Na kama notice creativity ya City kwa midfield side sasa ni Cherki.
Exactly.
Yeah.
Sasa hiyo ndo una notice difference sasa ya manager like Arteta na Pep. Ukiangalia hao players wote na Arteta alibuy but bado wanashindwa kuwatumia, lakini Pep sasa hii wa players aliongezewa anaweza kuwatumia vizuri sana. Yeah.
So mnasema anything can happen. The game can go into the title and into the wire. Anything can happen between Arsenal na Man City.
Yeah, anything happen.
So bado ile Opta, ile computer ilikuwa inadanganya kusema Arsenal wanaweza beba.
Haikudanganya juu bado Arsenal wako top.
Hajadanganya, si bado wako juu. I think hata mimi tukipiga
Ai.
Unajua Opta, one thing na Opta ni kitu iko stats based. Ndio ukiangalia statistically, of course Arsenal wako fiti sahi.
Aha.
but hiyo Opta yenyewe ndio ilikuwa sema Man U tutamaliza namba 12.
Na bado they're still at the top.
Tutawa prove wrong wallahi.
Ah, ni venye Man U tuli turn it around. Yeah, so at least sahi at least tunashinda magame.
But bado still from number 3 to number 6, I think there'll be changes. There'll be changes between Man U, Chelsea, Liverpool.
There'll be changes.
Yeah.
Hakuna mwenye atakuwa hiyo namba yako. Anything can happen along the way for the yeah, iko very tight kama tu hiyo title race.
Yo top 4 battle iko very, yeah.
Actually nakumbuka tulipiga predictions our very first episode ligi ikianza. Sijui kama kuna mtu anafeel ina change nani anakaa kushinda ligi. Mi by the way prediction yangu ilikuwa ni Arsenal. Bado wanabeba ligi. I still believe wanaweza eh. Unless wao wenyewe wajishoot kwa mguu.
Yangu if I remember nilikuwa nimesema Liverpool based on their signings.
Aha. How are you faring so far?
But I don't know what happened along the way. Walijiset up wenyewe.
So mi bado nabaki na yangu Man City all the way.
Huyu jamaa alikuwa anasema Chelsea inashinda ligi.
Ah, sasa niko Man City.
Haukumbuki?
Sasa niko Man City, bro.
Sasa unasema Man City inashinda ligi.
Wacha ni backup Guardiola season yake ya mwisho akienda.
Mi I think nilikuwa nimesema Arsenal, Liverpool, Man City wakirudi hivyo, Chelsea hivyo sasa, but I think bado Arsenal ime maintain hapo.
Ah.
But sasa the battle for top 4 sasa wale wanaenda Champions League, it's heating up.
Okay. But let's talk about Arsenal and Man City again based on the Champions League. Unajua, all of them, they are in Champions League. Eh? All of them, they are like, okay, they are in all cups because si wote wako tu hizo cups zote nne. The EPL, EFL, FA na nini. You know there's something called burnout of a player, eh? Na ile unapata player anacheza kila game, kila game, kila game. So how do you guys feel like Arsenal wanaweza hold on that pressure? Remember Man City is pushing towards the bar, wanataka hiyo points. Arsenal ibottle kidogo wapande. So how do you see about that? Because Champions League inahitaji, they need to be there. The same time they need the FA, kama favorite cup yao. EFL ndio hiyo washaingia, wanapatana huko. Aya, ndio hiyo tena wako hapo kwa title charge. So how do you feel the pressure, everything, bearing in mind hizo cup zote nne?
That now goes down to squad depth na experience pia na your ability ku adapt kwa kila game. Ukiangalia mse kama Pep sahii, wewe ulikuwa unajua Nunes atakuwa anacheza right back sahii for City. In fact anacheza poor right back than venye alikuwa midfield.
Na hapana.
The same same right back ndio yenye Khusanov anacheza pia. So it all goes down to the manager na venye atatumia players wake vizuri. Vile tumesema Arteta asikuwe rigid na asirely tu on the same same players that, not that upate mse kama Rice ameumia, Norgaard akiingia pale ati all of a sudden ameanza kustruggle. So it all goes down to the manager na his ability to adapt na kutumia players wake vizuri.
I think nitaenda tu vile Mbeumo amesema na what I said earlier. Arteta anafaa utilize wale players ako nao. Ako na a lot of players bana, good players.
Yeah, in fact sahi, in fact kwa kila position I think ako na three players.
Anafaa utilize.
Wako na team A, team B na team C. So excuse yake ni gani?
Sasa hana excuse.
But to be honest, unajua, let's be real. Pia you understand football, saying that a player hajacheza karibu games kama 10, amekaa tu bench, alafu unamleta. Do you think that player will be on form venye angekuwa kama wengine wenye wako top wire? So in a way, player atakuja, yes, player atakuja a fumble.
No, itakuwa hard for him. That's why Pep anafaa arotate squad yake, inafaa ianze mapema early enough.
So thank you. So
Now one thing I sibaingi hiyo sana ati ya uchezi.
Games mingi.
These guys train together. So if the Norgaard ama nani, watu wana train pamoja. So drill ni same, training ni same. I think the only thing anafaa kufanya ni kumintroduce kwa games, like let's say like 20 minutes za mwisho, anamintroduce tu pole pole. Lakini sasa pia ukisema achezangi sasa akiintroduce anafaa kuwa na excuse ya vile amecheza na sidhani
Hujaona player ana fumble kwa game, ameingizwa alafu ana fumble because
it happens. Maybe hiyo ni confidence akosa kucheza games. But kusema una nini juu mi I believe wana train pamoja, hawa wana train pamoja.
yeah, kutrain na train pamoja wote, but the problem is the play time. The play time is the key thing for a player so that a player can at least anaanza kujijua. Example, you have a striker who doesn't play and then unamleta game moja. Ile game yenye unataka akushindie. Haizi shinda, atakuja tu kufumble hapo.
But you see, angalia mtu kaa Sesko. Sesko hajakuwa akicheza games from mwanzo, but anaingizwa na ana make impact. Because wewe unaingia kufanya kazi yenye umeletwa hapo kufanya. Na hao ni wase mna train nao kwa.
Amebottle
Unacheki?
amebottle how many times? Unajua, let's be real bana. Unajua tuambiane ukweli.
No. You see, for a striker, ukipewa like five assists, maybe unafaa uscore like one ama two out of those. Yeye anaingia hizi games anatushindia ama anatufungia bao ya kuequalize. I think hiyo game alipewa tu two chances. Moja ilikuwa ya Mbeumo na ingine sijui ilikuwa ni ya Matt. At least aliscore hiyo ya Mbeumo. You see?
Ah, okay. So guys, ni kubaya. Me personally naona Arsenal they can come out of some cups because of the pressure.
Especially kwanza Champions League wanaweza toka because of the pressure.
Na gani ingine? Champions League da?
Champions League of course na pale pale okay, na si tunaongea vibaya, but it's reality. Arsenal hawezi beba hiyo EFL, Man City itawakaranga. Umeona Man City imepiga Newcastle home and away. Arsenal walikuja kukaza kwa Chelsea. Yaani ile walikuwa wanataka tu washinde ile 3-2 yenye iliishanga ile side nyingine. Hawakuwa na game hata ya Havertz hiyo kufunga hiyo ya mwisho. It was just like ukiangalia Arsenal is not venye ulisema tu, Arsenal ya first leg si Arsenal ya second leg. Yani it's so different. So for me I feel EFL si yao, hiyo pia wata lose. So the only thing wako nao ni Premier League. Wang'ang'ana na Premier League tu. Na hiyo Premier League wakifumble kidogo, Man City na wapanda tu pale juu.
And I think bado Arsenal sasa wanacheza as big boys, wako in all competitions, but Arteta is not made for that. Let's be honest.
He doesn't have the
So it's the first time.
So hii ni mara yake ya kwanza. So I think anafaa pia vile unasema sacrifice some of the cups.
Yes.
If kama hataweza kutumia hao players wenye ako nao vizuri, distribute hiyo nini kwa other players like EFL, wacha akina nani wacheze Norgaard and stuff. Then a sacrifice maybe hizo EFL na nini, a concentrate sasa ni ligi na UEFA.
I consider, but then I consider on the big fish, on the main things.
Exactly.
Yeah, hiyo ni league na UEFA actually.
So ngoja tukimaliza hii shughuli, wewe kulingana na wewe Arsenali unaona wakibeba cup gani? Wewe kama wewe, be honest, Arsenali na uangalie pia Man City at the same time because all of them, they are in the same cups, eh? So between the four cups, tukianza na masikio kubwa wa Champions League, do you feel Arsenal wana chance?
I don't feel like kuna chance.
Thank you. Haya, FA.
Champions League iko na big boys hapo hivyo.
Thank you. FA.
Tunawajua.
FA
IFA now wanakuwaga favorites kila time.
wanakuanga favorite.
Na this time round wako ndani, wanacheza na Wigan leo na expect wafinyie Wigan leo.
Yeah. Na hiyo watapita tu, hiyo watapita, eh. So EFL between Arsenal na Man City.
Unajua a final ni game yenye hiyo approach tofauti. Anything can happen. So wanaweza angukia hiyo EFL.
Aya, sawa. Na sasa the big game, Premier League.
Ligi nayo jo.
That's a correct answer. Hakuna hapo. So wanang'ang'ania tu hiyo EFL, tuseme hiyo ni wako finali.
Yeah, hapo nayo ni noma.
What about you?
Yeah. Carabao Cup watachukua.
What about you, Gili? Out of the four cups wanaenda na ngapi hii season hawa vijana?
Two.
Two. Hiyo ni gani na gani?
I feel watabeba EFL na Premier League.
Na.
UEFA nao ni ya big boys vile nimesema.
So wata have to kungoja tu bado.
Itabidi.
Mi sijui, lakini I believe Arsenal hii season wanabeba tu cup moja na siko ubaya. Na hata sio EFL, I believe ni hiyo tu FA. Wataenda tu na hiyo FA yao tu peke yake. Hakuna kitu kingine watabeba. Na hiyo FA wataenda nao under one circumstance ama condition yenye Chelsea na Liverpool na Man City itatolewa. Hizo zikitolewa watabaki nayo cup yao. Lakini if Man City, Liverpool and Chelsea will be in that cup, si kwa ubaya, lakini Arsenal can bottle this season again. So ni kubad. So mimi sina mengi. I believe wacha tuone venye mambo itakuwa.
I feel Arsenal walifaa kubeba hizi vitu, ni vile hawataki kucheza. Sijui shida yao ni nini. Wamekataa kucheza game. So ni shida ni yao tu.
Si tu, so game iko on the wire, 11 12 games to go. So wacha tuone venye itakuwa, si ndio?
Langu jicho tu.
Sure.
Yeah, kwa saa hii mimi kama the London brother, I'm just seeing, I just want to evidence what will happen because already me I know. Mimi nitaenda Champions League, lakini wacha tu nione wenye wanataka kucheza hapo.
Unasema the bottlers tunawajua.
Tunawajua. No, na umesema Igo nani Tudor afanye kazi yake.
Tabia ni ile ile. New manager bounce finyia mjamaa hapo at the Tottenham Hotspur Stadium.
Are we out?
It's been episode 31 and we out.
Adios.